Ya mtazamaji, bado naendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamehudhuria leo kwa Mkapa kushuhudia mechi ya Simba dhidi ya Vitalo, na mechi nyingi nyingi zitatangulia katika uwanja wa Mkapa hii leo. Na mbele yenu kuna yule shabiki lialia wa Simba, Agi au Miss Simba. Mambo vipi?
Poa, mambo fresh kabisa.
Fresh kama kawa. Agi, leo kuna mchezo utapigika baadaye, lakini kabla ya mchezo kutakuwa na utambulisho wa wachezaji wapya wa klabu ya Simba na wale wa zamani ambao wote na wale wa zamani wote watatambulishwa. Unazungumziaje usajili ambao umefanyika kuelekea msimu ujao?
Kama unavyofahamu kwamba timu ya Simba ni kwa msimu uliopita ilikuwa timu bora na tulifanya vizuri kwenye msimu mzima.
Ndio. Ndio.
Pia katika kufanya vizuri kuna kuwa na mapungufu. Kwa hiyo usajili wetu uliofanyika msimu huu umefanyika kwa ajili ya kuziba zile gepo ambazo kidogo zilikuwa zinapwaya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi usajili naona ni mzuri na wachezaji waliosajiliwa ni wazuri, na na imani kutokana na wale wengine waliokuwepo watafanya vizuri na tutafanya vizuri kwenye ligi kuu pamoja na klabu bingwa Afrika.
Klabu bingwa Afrika. Agi, kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijue, klabu ya Yanga ambaye ni mpinzani wako mkubwa sana hapa Tanzania imesajili wachezaji wazuri kuelekea msimu ujao, na kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kuelekea msimu ujao ni wachezaji wawili ambao walikuangamiza wewe kule Kongo katika mabao matano kama unakumbuka katika klabu bingwa. Unazungumziaje usajili wa Yanga kuelekea msimu ujao? Hatakuwa msumbufu na timu yako ya Simba?
Timu ambayo ilitubamiza sisi ilikuwa timu ya AS Vita, sio timu ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanakuja Yanga, wanakuja Yanga, wanakuja kuta mifumo mingine ya Yanga, wanakuja kuta wachezaji wengine wa Yanga, wanakuja kuta mwalimu mwingine na mambo mengine. Pia usisahau kwamba wale wachezaji walikuwa bench muda mrefu hawachezi.
Ndio.
Na sio wewe fikiria kwamba kwanza timu ya AS Vita haiwezi ikamruhusu mchezaji wake ambaye yuko first 11 akatoka akaenda nje ya timu yao. Kama mchezaji ni bora hawezi wakamwachia. Wamemwachia kwa sababu sio mchezaji mzuri na hayuko kwenye target yao. Kwa hiyo kwa mimi najiamini na naiamini timu yangu. Wao waje tupambane, mpira unachezwa uwanjani, mpira always dakika 90 uko pale uwanjani. Sisi tutawaonyesha kile ambacho tunacho na wao waje na cha kwao. Basi tutakiona wakati huo tutakapokutana.
Mashabiki wa Yanga mtaani wanasema Simba imesajili babu Onyango. Unamzungumzaje Onyango?
Onyango ni mchezaji mzuri na kama unavyojua ndio mchezaji bora wa kule Kenya. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na atafanya vizuri. Kama unavyojua mwanzoni pia kabla hata Onyango hajaja walisema wachezaji wetu wa mabeki mababu manini. Lakini mabeki mababu na nini hao ndio beki bora ya nchi hii ambayo haijaruhusu magoli mengi kuliko mabeki mengine yote, kuliko hao Yanga. Hao wazee ndio waliocheza vizuri kwa msimu mzima na ndio timu bora na timu ambayo imechukua ubingwa. Kwa hiyo mimi nasema mpira uko uwanjani, sisi tuangalie uzee. Kwanza uzee ni dawa, na wazee wakiwepo kwenye timu au sehemu yoyote kule wanapokuwa wazee mambo hayawezi kuharibika.
Mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa anasemwa vibaya sana na mashabiki wa Simba ni Bernard Morrison wakati alipokuwa katika klabu yake ya zamani ya Yanga. Na huyo huyo Bernard Morrison amekuja klabu ya Simba ambayo mashabiki wake zamani walikuwa wanamsema kwa mabaya. Sasa hivi Morrison unafikiri amekuwaje? Amebadilika kitu gani mpaka mashabiki wa Simba wanampenda?
Kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie kwamba kwenye mpira wa miguu iko hivi. Ukiwa upande wako lazima utakisifia kilicho upande wako.
Ndio.
Na kama unavyojua sisi na Yanga sisi ni watani. Kwa hiyo sisi lazima tutataniana. Yanga na Simba always tunataniana. Kwa hiyo akija kwetu mzuri, akiwa kwao mbaya. Na kama hivi sasa hivi kaja kwetu wao wanamuona mbaya, lakini alipokuwa kwao alikuwa mzuri. Kwa hiyo mpira uko hivyo, anapokuwa kwako utamsifia, anapokuwa kwa mwingine basi ndo kama hivyo unaona.
Tangu umeanza kushabikia Simba Agi, watu wengi sana wanakufuatilia katika mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu ambao wanakufuatilia walikuwa wanatamani sana kujua huyu mtu ambaye anaonekana kila mechi ya Simba inapocheza anapata faida gani na hii Simba. Tangu umeanza kushabikia Simba, tangu umeanza kuifuatilia Simba, ni mafanikio gani umeyapata? Na huwa unatumia pesa katika kuiangalia Simba au Simba inakupa wewe pesa?
Siku zote hakuna shabiki ambaye analipwa. Hakuna mtu ambaye analipwa kuifuata furaha anapotaka furaha yake kuipata. Hakuna malipo yoyote unayoyapata. Mimi naipenda Simba na support kile kitu ambacho nakipenda na naenda popote kwa sababu naipenda timu yangu, sawa? Kupitia Simba mimi naweza nikauza jezi mbili tatu na zile hela ninazopata naweza kwenda mikoani na kuisupport timu yangu. Kwa mtu mwingine anaweza kaona huyu vipi, okay, mimi natembeza jezi za Simba, naenda mikoani nachukua oda za watu kwenye mitandao kwamba wewe mtu anataka jezi kwa sehemu fulani, lakini napokuwa nauza zile jezi ndio inanisaidia mimi kwenda kuisupport timu yangu popote pale, na naweza kwenda kufanya chochote kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo sipati faida ambayo kwamba ninapata faida. Faida yangu ni furaha na najisikia raha ndio ninapoisupport timu yangu, najisikia raha ninapoona mpira unapochezwa uwanjani.
Uongozi wa Simba unataka kuniambia hawakujui kwa chochote?
shabiki yote, sio mimi, mashabiki wote, hata sehemu zingine, yani kwa timu zetu hizi za Tanzania, hakuna timu ambayo ina support mashabiki. Washabiki wote wanasafiri kwa pesa zao na kwa gharama zao wenyewe.
Tumalizie kwa hili Aggy. Tumeona Simba ikiwasainisha mkataba mpya Ndemla pamoja na Hassan Dilunga. Unafikiri hawa wachezaji wana deserve kuendelea kucheza Simba? Kwa sababu tumeona msimu uliopita mara nyingi sana huwa walikuwa wanatokea bench.
Sasa kama Dilunga huwezi ukasema mara nyingi alikuwa anatoka benchi, bora ungezoea Ndemla.
Okay.
Dilunga bado ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ameperform sana kwa msimu huu ambao umeisha, amecheza vizuri sana na ameisaidia sana timu yetu. Kwa upande wa Ndemla, Ndemla ni mchezaji wa Simba, yule ni kipenzi chetu na ni mchezaji mzuri. Ni pale tu mwalimu hajampa nafasi, lakini akipata nafasi ya kucheza anafanya vizuri. Kikubwa ni mipango ya mwalimu na mwalimu leo anapopanga timu yake, ndio maana unaweza kuona wengine wanakaa benchi.
Okay, waambie sasa hivi watazamaji wanaokutazama Simba inaelekea baadaye kucheza na Vitalo. Simba leo kwa utabiri wako unafikiri wanaweza kumfunga Vitalo?
Mpira uko uwanjani. Always mimi nasema mpira unachezwa uwanjani, na imani kwamba kwa kikosi ambacho mwalimu atapanga na the way atakavyoona timu yake inafaa kucheza, na imani kwamba tutashinda na tutapata ushindi mnono na tutatoka hapa kwa furaha zaidi.
Okay, unapatikana wapi Aggy?
Mimi niko Dar es Salaam hapa hapa.
Dar es Salaam kubwa.
Temeke.
Tumekuona unafanya mazoezi sana pia una mpango wa kwenda kujoin na Simba Queens?
Hapana, mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya afya yangu na najiweka sawa na sifanyi mazoezi kwa ajili ya
Wanataka kuniambia kwenda kuchukua namba 5 pale Simba Queens upate nafasi?
Hapana, mimi sina idea yote ya mpira. Kwanza mpira siujui kabisa hata kidogo na wala siwezi kucheza mpira. Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya afya yangu.
Asante sana Aggy.
Shukrani.
Poa.